Kwa majina naitwa Onesmus Mturi wa Zebra, na mimi ni youth leader Bunge la Mwananchi, na pia mimi ni mwanasiasa na mkanganuzi ama mchanganuzi wa siasa, na niko hapa hii leo katika NDC ya Wiper Patriotic Front niweze kushuhudia, si kusoma kwa magazeti, kushuhudia kinaganaga yale ambayo yatatendeka hii leo. Mimi sina hofu ya kwamba Eastern Region ikinoa makali yao vizuri, ipige msasa His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, na yeye mwenyewe asimame kano, asimame bila kutikiswa, a shed off the watermelon slogan. Mara mingi amekuwa akisema tosha wengine, yeye asimame, na we need a firm leader who will remove His Excellency William Samoei Ruto from power. Hatutaki mtu anayumbayumba, tunataka mtu ako steadfast, mtu ambaye akisema ni left ni left, akisema ni right ni right. Asante.
I'm just delighted. Today I count this as a wonderful day. This is one of the major great days that the Lord has meant. And it is a day whereby we are making Kalonzo to be a game changer in this country, whereby by going with Kalonzo, we can make it. Kenya can change to be a better place, better place to live. And with Kalonzo, he can eradicate poverty. He can make sure the life of every Kenyan is living well up to the highest level. So what I'm saying, it is a great day for Kalonzo and also for Kenya at large. We are back on our candidate to be the best because we know he's the best. He has worked with the former regimes and all that. So he is a man with a great experience that he can make it and he can change the entire country.
Ile kitu naweza sema, mi naitwa Honorable Raphael Muinde Ndwiko kutoka eneo bunge la Mathare, Ngei Ward. Today will be an history in our country that Our Excellency Kalonzo Musyoka, rais wetu anayekuja, tunatarajia makubwa sana kutoka kwa kinywa chake, vile atatupromise kama delegates na Kenya mzima. So tuko na imani sana kiti ya 2027 ni Kalonzo tosha, na atachukua bila wasiwasi yoyote. So watu wakuwe na imani, tukue pamoja. Is a peacemaker, is a statesmanship. So watu wa Kanairo wote, watu wa Mombasa, watu wa Kisumu, tukae imara, tukae ngangari na Mheshimiwa Honorable Stephen Kalonzo Musyoka. In fact, ile kitu naweza sema ni moja. There is no another than His Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kina Rigathi Gachagua, kina Eugene Wamalwa, they know ni nani mbambe mwenye anaweza toa William Ruto kwa 2027 race. Ni only Stephen Kalonzo Musyoka. Wamuunge mkono, kura itakuwa asubuhi na mapema. Is a man mwenye atapata votes kila county na kila kona ya nchi hii. Ni mtu mpenda amani, ni mtu ukiuza hata sera yake haina dosari yoyote. Kwa hivyo the other principles, I beg you, support Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. You will never struggle. You will never struggle, I tell you.
Shukuru Mungu. Majina yangu naitwa Mulwa Nzesi kutoka Mwingi Ukazi. Tumetoka huku Mwingi, tumekuja huku kusapoti Vice President wetu Kalonzo Musyoka, na leo nimeona watu wamehudhuria katika mkutano. So wale mko manyumbani, ninaomba tuwe pamoja na nyinyi. Ndio hii serikali yetu, zile vitu zetu ambao zimevishwa Zile vitu zetu ambao asijulikani mahali ziko. Ninajua Kalonzo Musyoka akichukua hiyo kiti, hiyo mali yetu yote itapatikana. Naona wamama wamehudhuria, wazee wamehudhuria, majenzi wamehudhuria, watu wako na furaha. Tunangoja Vice President wetu Kalonzo Musyoka, na ninaona leo mambo ni mazuri, wazee wametulia, na nashukuru sana kwa sababu huku kuna amani, hakuna mtu ako na pita, kila mtu anatulia. Nashukuru kwa hiyo. Pia nashukuru kwa sababu ya President mkubwa wetu Ruto, sababu mahali amefika. Nashukuru Mungu kwa sababu ile kazi amefanya, na hapa tunaona serikali iko sawa, imetulinda vizuri.
Endelea ni kuona nchi yetu ikikaa na amani, kwa sababu saa hii haijafika wakati wa kampeni, lakini tumekuja hapa kushika mkono kiongozi wetu. Kwa sababu si kiongozi wa kabila moja, ni kiongozi wa kabila zote. Ile kitu ningependa kuomba Wakenya wote wanyenyekee na wakuwe wapole, kwa sababu najua ikifika 2027 kabila zote zitamuunga mkono. Hiyo najua ni 100% sure. Watu wengi, kwanza watu wenye tumewasupport kwa miaka 15 kama Wajaluo, wale wa chini wanasema ikiwa opposition itasimamisha Kalonzo watampatia kura. Kama siku ya leo masaa kama hii, wakati itafika tutamfanya yeye ndio kiongozi wetu wa chama ya Wiper kutoka Mombasa mpaka Mount Kenya. Yes, asante.